Hujambo mwana michezo, ni wakati mwingine tuingie viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Meneja mpya wa Manchester United Ruben Amorim anatamani kumsajili winga wa Wolves wa Algeria Rayan Ait Nouri mwenye umri wa miaka 23. The Red Devils pia wanavutiwa na Christopher Nkunku wa Chelsea, lakini wanaweza kukabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Borussia Dortmund kwa mshambuliaji huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 27. Newcastle wanavutiwa na mshambuliaji wa Bournemouth Mghana Anthony Semenyo mwenye umri wa miaka 24, lakini hawana uwezekano wa kuhama Januari isipokuwa wachezaji wengine waondoke. Fulham na Leicester City wanatazamiwa mkataba mpya kwa mkopo mwezi Januari kumnunua mshambuliaji wa Brighton wa Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 20. Mkufunzi wa Everton Sean Dyche anaungwa mikono kikamilifu na mmiliki wa sasa Farhad Moshiri atasimamia kwa siku zijazo. Manchester United wameulizia kuhusu winga wa Sporting mwenye umri wa miaka 17 Geovany Quenda ambaye thamani yake ni euro pauni milioni 60. AC Milan wako tayari kushindana na Newcastle kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Everton mwenye umri wa miaka 27 Dominic Calvert-Lewin, wakati Real Madrid wanafikiria kumnunua mlinzi wa Toffees Mwingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 22. Manchester City hawana imani kwa mshambuliaji wao wa Norway Erling Haaland mwenye umri wa miaka 24 atamfuata meneja Pep Guardiola kusaini mkataba mpya na klabu hiyo. The Red Devils wanalenga idadi ya washambuliaji huku mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 Randal Kolo Muani wa PSG na mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt wa Misri Omar Marmoush mwenye umri wa miaka 25 wakiwa kwenye rada za klabu hiyo. Barcelona wanatazamia dili la euro pauni milioni 70 kumnunua mshambuliaji wa Sporting Lisbon mwenye umri wa miaka 26 Victor Gyökeres. Tottenham inamfuatilia mshambuliaji wa Wolves wa Brazil Matheus Cunha mwenye umri wa miaka 25 huko United pia ikionyesha nia. Mlinzi wa PSG wa Slovakia Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 29 yuko tayari kujiunga na Juventus katika dirisha la uhamisho la Januari. Tottenham huenda wakatafuta kumsajili mlinda lango mwezi Januari baada ya mlinda lango Guglielmo Vicario mwenye umri wa miaka 28 kuvunjika kifundo cha mguu na kuhitaji kufanyiwa upasuaji.